Sasa tusikie neno kutoka kwa mwenyekiti halmashauri ya walei Parokia Mtakatifu Agustino wenyeji, ambaye neno lake litafuatiwa na neno la baba paroko.
Tumsifu Yesu Kristu. Kristu, tumwimbie Bwana. Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Stefano Musomba, Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Padri Vincent Mpwaji, Chancellor Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Padre Vitalis Kasembo, Mkurugenzi wa Halmashauri ya Walei Jimbo, Mheshimiwa Romuald Mkandara, Dekano wa Dekania ya Thomas More, Mheshimiwa Padre Peter Asenga, Makamu Mkuu wa Shirika la Roho Mtakatifu Provinsi ya Tanzania, ambaye pia ni paroko wa parokia hii ya Mtakatifu Agustino Salasala, Baba paroko msaidizi, waheshimiwa mapadi mliopo hapa, waheshimiwa mashemasi, waheshimiwa watawa, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya walei jimbo pamoja na kamati tendaji ya jimbo, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya walei dekania pamoja na kamati tendaji ya dekania, viongozi wa UKWAKWATA jimbo, vyombo vya ulinzi na usalama, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wanakwakwata, waamini wote mlioshiriki katika tukio la leo, tumsifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu. Awali ya yote, kwa niaba ya kamati tendaji halmashauri ya walei parokia Mtakatifu Agustino Salasala, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha tukio la leo, ambapo kwaya zote za Jimbo Kuu la Dar es Salaam pamoja na wageni mbalimbali akiwemo Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na msaidizi wake na mapadi tumeweza kuhudhuria. Tupige makofi tumshukuru Mungu kwa tukio hili. Kwa namna ya pekee napenda kutoa shukrani zangu kwa niaba ya kamati tendaji kwako wewe Baba Mhashamu Askofu Mkuu. Tunajua unayo majukumu mengi hasa yaliyokuwa yanakukabili katika juma hili kuu, lakini leo kwa upendo na kwa namna ya pekee umeweza kuja hapa kukamilisha tukio hili muhimu la UKWAKWATA jimbo. Tunakushukuru sana. Pende pia kuwashukuru waamini wote na wote mlioshiriki, ikiwepo kamati ya maandalizi kwa kazi kubwa ambayo imefanyika ili kuweza kufanikisha tukio hili la leo. Tunawashukuruni sana. Baba Mhashamu Askofu Mkuu, pamoja na shukurani hizo, najua katika tukio hili la leo ambalo linajumuisha wanajimbo kuu la Dar es Salaam, wengine wanaifahamu Salasala, lakini wengine ni wageni. Nipende kuchukua nafasi hii Kutoa taarifa fupi kuhusiana na parokia yetu ya Mtakatifu Agustino Salasala. Parokia yetu ilianza mwaka 2004 kama kigango ikiwa na jumuiya 10, lakini kwa upendo wa Kristo, kwa neema za Mungu, tumekuwa tukiendelea na tumeweza kukua, na mwaka 2007 tukaweza kuzalisha parokia ya Mtakatifu Dominiko Mbezi Juu. Tunamshukuru Mungu. Tumeendelea hivyo kwa ushirikiano na mapadri wetu na waamini na mwaka 2009 tumeweza pia kuzalisha parokia ya Mtakatifu Cecilia Kinzudi. Na mwaka huu 2023 tumeweza pia mojawapo ya vigango vyetu ambacho ilikuwa ni Mtakatifu Ambrose Kilimahewa kuwa parokia kamili ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam ambayo inaitwa Mtakatifu Ambrose IPTL. Mafanikio haya ni juhudi za mababa wanaotuongoza akiwepo Padri Peter Asenga na wasaidizi wake, lakini kwa ushirikiano mkubwa wa viongozi wa halmashauri ya walei pamoja na waamini wa Salasala. Tunaendelea kumshukuru Mungu, lakini pia tunaendelea kujitahidi, kwani kanisa hili ambalo tunalosalia ni kanisa ambalo tumelijenga wenyewe. Kanisa la zamani tulikuwa tumepewa msaada la Mtakatifu Dominiko ambalo liko upande huu. Kwa hiyo kanisa hili ambalo lilianza kujengwa 2016 na kutabarukiwa 2019 ndani ya miaka mitatu, tunapenda kumshukuru Mungu kwa juhudi hizo. Kama Mwashamu Askofu Mkuu ulivyosema, kuimba ni kusali mara mbili. Siku ya leo tunakushukuru sana na tunamshukuru Mungu kwa wanaKWAKWATA jimbo kuweza kufika hapa kuimba, lakini pia tunaamini kwamba wataendelea kutuombea kwa maana ya kusali ili mipango yetu ambayo tunayo, mojawapo ikiwa ni kukamilisha ujenzi wa nyumba ya mapadri ambayo tumeianza, iko kwenye hatua za mwisho, iweze kuendelea na kukamilika. Kwa hiyo kikubwa, Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Askofu Msaidizi na wote mliofika hapa, tunaomba muendelee kutuombea ili mipango tuliyoipanga ya kiroho, ikiwa ni pamoja na kuamsha imani kwa waamini, kwani kama ulivyoona Baba Askofu Mkuu tumeanzisha WAWATA chipukizi, naomba tuwapongeze. Lakini pia tuko mbioni kuhakikisha kwamba tunaanzisha UWAKA chipukizi. Nia na madhumuni, tunaamini kwamba mtu anapokuwa kwenye hivi vyama, kutokana na dhima za hivi vyama, basi anaimarika kiroho zaidi, na anapoimarika kiroho zaidi, maendeleo ya kiroho na maendeleo ya kimwili, ikiwepo maendeleo ya parokia, itakuwa ni chachu ya kuweza haya yote yaweze kufanikiwa. Kwa hayo machache, nipende tena kuchukua fursa hii kukushukuru Baba Mhashamu Askofu Mkuu na Askofu Msaidizi na wageni wote mliofika katika hafla hii. Tunawakaribisha sana Salasala, na tunaomba kama kuna tukio lingine la namna hii au matukio mengine ikiwepo upadirisho, basi Baba Askofu Mkuu, ikikupendeza, Salasala tunapenda sana wageni, karibuni sana sana, asanteni.